Over 1 million Kenyans are currently residing in 1,400 slums across the country. For this family of three, with another one on the way, the statistics are not just a number. They are their reality. They are the faces of the men, women and children behind the statistics.
Tunaishi maisha ingine ambaye ni ya uchochole sana. Siwezi elezea juu umetoka huko umeona.
Peter Obiri, the owner of a hair salon in Mukuru Kayaba, has called this place home. It is here that he has derived his livelihood to fend for his family for the last 10 years.
Kwanza nataka nilipe na miezi 7. Sitaki kulipa na 16 years. Nataka nilipe na miezi 7 juu ameniondolea ile minyororo nilikuwa huko nyuma nayo.
So nasikia tu nimeshukuru leo kwa sababu nimeona majukumu yanaenda kupunguza.
His story mirrors that of Penina Wanjiru, also a resident in Mukuru kwa Njenga.
Mimi nikikuja hapa nilikuwa na watoto wengi kwa sababu hii tumbo yangu imetoka watoto 10 na nimewalelea hapa tukiwa na shida ya stima. Naona tukuangi na stima.
Penina, who is a mother of 10, says she has been struggling to pay for rent and fend for her family.
Hiyo tu ndio hofu yangu, lakini nyumba inanifurahisha sana. Hata ninaona kama nikienda huko nilale nitasikia ni kama nimefika heaven. Lakini kwa mapato ndio sijui vile kutakuwa kunaenda. Lakini naye Mungu kama ametubadilishia atatubadilishia hata mapato.
The script is repeated for Helen Mwiti, who is Penina's neighbor. Helen stated she has been unable to meet her daily needs and those of her children due to the harsh economic times.
Sababu kama mimi nimekaa hapa miaka mingi, nimekaa hapa na watoto wangu wakiwa wadogo, nimewazalia kwa hii kijiji. Na sikukuwa na maoni siku moja ati nitakuja nipate pesa ninunue ploti niende, lakini saa hii serikali imetusaidia. Nimeona sasa hata mimi nitakaa kwa nyumba ya mawe nisikie venye pia nyinyi mnasikianga.
However, the problem they face in putting a roof over their heads appears to change. They are among the 1,080 who will receive keys to bedsitters next week, constructed under the Social Housing Affordable Program by the government at the Mukuru Met site.
Wanapata pesa ya matumizi yao, hawaingii kwa kijiji kufanya zile matendo mbaya mbaya kama haswa kunyonga watu ama kuibia watu. Maana niko nao hapa na wengine pia wako site ingine wanaendelea.
The project is designed to house at least 13,250 units, which will include 26 blocks of bedsitters, 24 blocks of one bedrooms, which are 70% complete, and 48 blocks of two bedrooms, which are 55% complete.
The people who are going to move in, we must have power, and that is what I was coming to check. We have about 3 teams working on the different sites to ensure that everything is going to be functional by Monday.
The struggles of Peter, Penina and Helen in having a decent home are set to end when the president will hand over keys to the first 5 blocks of houses that contain 1,080 units of bedsitters.
And in China, with their 1.4 billion population, they do not have slums. So even us, we can be able to do it. Mine is to urge Kenyans to embrace this program. Go to Boma Yangu app. These houses are there, they are affordable.
This will see their rent reduced by nearly 50% monthly, as the rent is set at 3,898 shillings monthly, which includes a mortgage repayment, insurance and service charge. Another 6 blocks will be ready in the next 6 months, with 1,296 houses allocated, bringing the total to over 2,000 beneficiaries who are set to become homeowners. Abdiaziz Hashim from Mukuru kwa Njenga, Legends Edition.